Jamani, yani leo sitaki mbambamba. Yaani nataka mambo yawe hivi.
Nyanyoke.
Habari za kuisha kati sizitaki. Mtu akikamatika safari hii tunamkinda. Yaani tunamkinda haswa. Maji anaita baba.
Ai,
hapo kwenye baba. Unamkinda nani?
Hi?
Kimimba au tabia?
Hi? Tabia na kimimba na mwingine akijichanganya anakula ngumi.
We! Usisema kukinda. Usije ukakindo wewe. Hey, mimi nakwambia hivyo.
Hey.
Shauri yako.
Yaani mimi ni kindo.
Wewe kikindo huyu sisi tupo wapi?
Ah ah. Mimi nakwambia hiyo kazi niachie mimi.
Mambo si ndio hayo. Sasa Sasa mimi nakindoje peke yangu?
Hey!
Hapo sawa.
Haya ndio maneno sasa.
Sasa.
Mtu anakamatika kweli kweli yani.
Wewe.
Huyo.
Nimeona baba mdogo Sabi yupo na tabia.
Wewe mtoto yaani umenistua. Umemwona kabisa?
Nimemuona.
Wewe umemwona nani?
Baba mdogo Sabi.
Toba Yeye.
Umekucha. Umekucha.
Kabisa umemwona kabisa?
Ndio nimemuona.
Jamani, malaika ongeagi uongo. Twendeni. Twendeni jamani, twendeni. Twende twende mwanangu, twende kimbia.
Karibu Darema.
Asante za hapa.
Safi utokako.
Ni nzuri, mnaendeleaje?
Hatujambo. Ehe, mbona wangu hata kupigia na simu mjini hapo utakuja ukuta kufuli mlangoni.
Mwenzangu wewe acha. Nimetoka kule kwa yule dada yako. Maswala niliyokuta kule ya ugomvi wao nilishachoka.
Umekucha.
Na ndio maana nimekuja hapa ili nipate suluhisho kutoka kwako kama wewe mdogo wangu. Maana kule ni hatari, hawaelewani yeye na mume wake, ugomvi kila siku.
Unajua dada, kuna kitu nyinyi mnakiendekeza sana. Yaani mimi mnapenda sana kuniweka nyuma nyuma. Sijui mnaniona bado mtoto, sijui mnahisi mimi bado nafungwa nepi, sijui bado na ile tabia ya utotoni kujisaidia kitandani. Unajua masuala anayofanya shemeji mimi nayasikia sana. Nikipita hapa hili, nikipita huku shemeji kamkumbatia mnene, nyuma huku kamkumbatia kibonge, sijui kimbambo kama mimi. Dada, yani mimi sina tofauti na samaki. Nina mengi ya kusema lakini naogopa nikisema maji yatatoka mdomoni.
Yaani kila nitakapopita mimi nanyoshewa vidole. Kila nitakapopita mimi hadi najiona aibu.
Hapa cha msingi kumwokoa ndugu yetu, kwa sababu ukizingatia ana matatizo yake binafsi. Sasa anavyoingiza na hili tatizo lingine la kujitafutia mwenyewe. Anasema sijui mtafuta janga uchumwa na wakao miaka, mimi siko tayari kule hilo janga hilo. Yaani tumuone anatoka hapa anaenda kwenye mti wa janga, anaenda analichuma, analiosha, analeta, analikatakata tuile wote.
Wakati uwezo wa kuzuia tunao. Hapa cha msingi tumtafutie mkubwa, hata mmoja wawili watatu, tumkalishe chini, tumkanye hii tabia. Tutakuja kulia kilio cha mbwa dada, na hakuna kutunyamazisha.
Kila tutakapopita tunaonekana sisi wabaya.
Sasa wewe jifanye mpole kaa kondoo, shauri zako.
Hata msijali, tazidi kuwapambania.
Unatumia nini mama kula kula ubwabwa samaki ni?
Hata usipate shida, mimi napenda ugali na tembele tu.
Wewe tena hapa hamna hata ugali, mimi nenda kale kwako.
Naomba tu kaniandalie kwa kweli.
Wewe naye.
Kula za uso siku hiyo. Nasira dada.
Ha, mzetu kulikoni?
Mbona mazoezi tena?
Kaeni tayari kwa ajili ya vita.
Kwa ajili ya vita?
Vita tena?
Ndiyo. Narudia tena. Tabia mimi mcharuko. Sasa hivi sitaki mbambamba, nataka mtaa mzima huu. Yaani kusikike tabia tu. Kwa hiyo kaeni tayari kwa ajili ya nini?
Vita.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Sijui mnanielewa? Safi sana.
Lakini shoga, una habari kama Sabi kagombana na mkewe?
Safi sana, safi sana, safi. Yaani nishawaambia, tabia mimi sifanyi jambo langu bila kuwa na mantiki yoyote. Unaona ushindi wangu eh? Yaani ushindi wangu unakuja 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 kisha mkononi nimemaliza.
Na hivi ninavyokuambia, Sabia yupo kwa mkewe. Hata sijui ameelekea wapi mkewe, hajui ameelekea wapi.
Niache kwanza shoga. Kwa jinsi ninavyomjua tabia mcharuko, tabia. Inawezekana bwana mzee Sabi yupo.
Sikilizeni. Waga chawa wangu nyinyi. Sijai kuwaficha kitu hata hiki
kimoja. Sawa kabisa.
Kusema ukweli. Sabi kanipigia tu simu. Hello. Tabia vipi? Akaambia muda wote tabia hapo natia timu. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo anajua Sabi alikoelekea kumbe. Wewe kiboko.
Yani. Ila tu jamani jambo moja.
Hebu kwanza.
Mkae tu tayari kwa ajili ya vita.
Najua. Hebu kwanza nyanyua kwanza, nyanyua kwa kitu kwanza nyanyua. Tena. Chini. Juu. Chini. Basi.
Kiboko. Imeiva bwana. Kweli vita.
Mama.
Vita.
Tabia. Kama unavyonijua. Machawa. Sisi hatufi mpaka kufanya nini?
Yaani tumbo kwa ajili yako mama. Oya, kwa heri mambo yasiwe mengi.
Sijui nitatokea wapi mimi kwa sababu tabia mimi.
Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuambia. Sawa. Mimi naondoka hapa afu.
Sasa wewe unaondokaje kirahisi rahisi? Nipe kisi alafu uondoke.
Nawe.
Ah, sitaki kisi ya shavu.
Wewe naye ushaanza. Ndani si nimekukisi.
Sitaki kisi ya shavu bana sababu lakini nini? Ndani umenikisi nini bana? Kisi ya shavu.
Bana wewe. Wewe na mambo mengi naye.
Utachelewa kwa ile sambuku yako. Utachelewa. Nipe kisi. Alafu sikiliza. Hivi Sabi mpenzi wangu, hivi ushawahi kukaa ukafikiria kwamba tabia mimi pamoja na tabia zangu mbovu mbovu zile, Lakini mimi bila wewe Sabi siwezi hata kuishi na siwezi kufanya kitu chochote.
Na ndio maana mimi nagombana kila kukicha na mke wangu kwa ajili yako wewe, kwa sababu wewe unanipa vitu ambavyo mke wangu hanipi.
Hivyo eh?
Navipata kwako. Yaani unanipa vitu vile vile vyenyewe yani ninavyovitaka mimi.
Sawa. Lakini neno la mwisho, Sabi, unajua tabia mimi mcharuko. Yaani ukikosea kuja tu chimbuko langu nalijua.
Nakuja bwana. Mimi naenda yani pale naenda tu kama yani tuseme naenda kutafuta sababu. Akijipindua tu ndo hapo hapo. Namuacha mazima nakuja hapo.
Na mimi naomba dua ukampindue pindu.
Haina shida.
Hapo. Asante.
Baadaye.
Okay, bye.